Kumsaidia achaguliwe was one thing and it was very important. But it's even more important to make sure that President William Ruto succeeds. Na ndio mimi nataka katika hii Bonde la Ufa nyumbani kwa Rais William Ruto, niombe na unyenyekevu tukuwe na umoja wa kufanya kazi. Hii malumbano katika nyumbani kwa rais, mimi nimeona aibu sana tukiwa Bomet. Rais anachukua dakika 30 ugomvi na siasa na vita kuliko aeleze ile kazi imemlete. Take the presidency for granted. Mi naona mnaanza kuchezea hii kiti yenu, na msichezee. Kama rais amekuja kwa county nyumbani na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzindua mipango ya maendeleo, kupanga maendeleo, mnatoa rais kwa mamlaka yake na cheo chake, kazi yake ni kuzuia vita. Wewe hapana piga kelele, wewe nyamaza, mnaulizana nini? Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Watu ya Bonde la Ufa, what has happened to you people? Mumesahau pahali tulitoka? Mumesahau? Huyu William Ruto rais wetu alikuwa kwa shida, alitoka pahali ngumu sana. Itakuwaje watu ya nyumbani ndio wanafanya aibu mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya? Kama Wakenya wengine wote wamenyamaza, pahali anaenda iko heshima. Yeye amekuja nyumbani, amekuja Bomet, amekuja Kericho, amekuja Nandi. Watu ya nyumbani wale wanatakiwa kumtafutia heshima katika Jamhuri ya Kenya na kimataifa. Rais wetu ameheshimika Afrika nzima, ameheshimika duniani. Mwezi wa Mei amealikwa na rais wa Amerika kufanya state visit to the United States of America. The rais amepata heshima internationally and the whole country. Pahali ya kukosewa heshima, pahali ya aibu ni nyumbani. What is wrong with you, my people? Iko nini? Mimi nilikuwa pale jana, nimeona aibu sana. Mimi nilikuwa na rais Kiambu, watu yangu wakataka kumkosea heshima, nikawaambia wasirudie tena, na hawajaweza kurudia. Na nikasimama nikawaambia watu ya nyumbani Mount Kenya, huyu ni rais ya Jamhuri ya Kenya. Kama mnataka kutoa aibu, mnionyeshe mimi aibu, lakini hapana rais wa jamhuri. Siku tulienda na yeye siku ingine huko, hakuna kalisema ngo, walinisikiza. I'm asking the people, the Kalenjin nation, tafadhali namuomba kwa heshima kubwa nikinyenyekea, tumuoneshe heshima rais wa Jamhuri ya Kenya, na ndio ataheshimika kwengine. Lakini hiyo aibu niliona jana na juzi, I am very concerned. Nao viongozi wa college nitawaita, niwaite? Niwaite? Yes, I'll call them. Nitawaita. Now, if they don't listen to me, nitakuja kuwashitaki kwenu. Tumekubaliana? Nyinyi mngetaka rais aendelee kuonyeshwa aibu? How do we expect the president to be respected by the rest of Kenya, by the rest of Africa, by the world, when tunakuja kutoana nguo mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya? Nyinyi mnajua hapa Bonde la Ufa mulibaki nyuma miaka 5 ya maendeleo kwa sababu ya siasa mbovu ambayo ililetwa baada ya handshake. Saa ile mumepata serikali yenu, iko na rais anapenda nyinyi, iko na naibu wa rais anapenda nyinyi. Hii ndio wakati ya nyinyi kunyonya na kusaidika. Sasa mkilete siasa duni ya ugomvi na kupigania viti, uchaguzi uko mbali. Wewe unakomboa vijana kupiga kelele, mwingine anachukua vijana kupiga kelele. Rais amekaa pale, ile ilimlete haongei, mkutano hauwezi endelea. I'm going to call our leaders from this area, from our counties here in North and South, niketi chini na hawa so that they can explain to me what is the problem.
And why they want to embarrass our president at home. What we saw should never again be seen in this area for the 10 years President William Ruto will be president. Na hiyo ni kazi yangu ya kunyorosha hii watu. Niwanyoroshe? Hiyo ni kazi yangu. Na mimi najua kazi yangu. Mtu yeyote atakosea rais wangu heshima, tutakosana. Awe governor, awe senator, awe MP, anybody from this region and our backyard, pahali sisi tulipigiwa kura mia kwa mia, we want total respect for President William Ruto. Na mikutano yake hawezi kuwa vile niliona jana. Sasa niliangalia TV jana, ile maneno yote mzuri rais alifanya hakuna. Si mliona TV jana? Ile naoneshwa ni vita na kelele. Ile mazuri yote ilikuwa imetulete imepotea. Let us be very, very careful. Very careful. Msioneshe Wakenya wengine kama hamuna haja na kiti ambayo mlipewa. Hii ni kiti ya maana sana na iko nyumbani. And the only way to show the people of Kenya you appreciated their support ni kuwa na heshima katika sherehe ambaye inaongozwa na rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nikimalizia, kwa sababu ilikuwa mzuri niseme, ama nimefanya makosa kusema? Si hata nyinyi mnaona aibu? Hatutaki hiyo maneno kwa sababu si maneno nzuri. Mambo ya pombe,